Lipi linahitajika sasa hivi ili sisi tuweze kufaulu katika masaili ya auqaf? Moja ni tauia, yani watu kuelezwa, kufahamishwa, kuhamasishwa, kushajiishwa kufanya auqaf. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuwa na fiqhi ya wakf. Watu wengi au maimamu wengi hawazungumzi katika misikiti. Kwa nini hawataki kuzungumza? Kwa sababu wakizungumza watawakasirisha wale mabwana zao walioko katika ile misikiti ambao wanachezea zile auqaf. Kwa hivyo inatakikana kuwe na mahutba katika manabir za kuzungumzia auqaf. Juzi kuna shekhe mmoja angekuwa hapa, anaitwa Shekhe Ibrahim, tungekuwa naye hapa, lakini ametiwa ndani maskini, akafungwa kule Nairobi kwa sababu ya kuzungumzia dhulma za auqaf. Amezungumzia tu dhulma ya auqaf, wale majambazi wale wakajikusanya, wakaenda wakahonga majaji. Yupo ndani sasa hivi kwa sababu eti amezungumzia dhulma ya wakfu iliyoko katika eneo lake. Kwa hivyo kuondoka dhulma hizi ni lazima misikiti iwe ni huru, misikiti isiwe kuna mabwana fulani ndio wanaoendesha ile misikiti na maimamu hawezi kuzungumza masala fulani, hasa masala ikiwa inawagusa wale wasimamizi au wale wafadhili wa ile misikiti. Sasa imekuwa hakuna ibada hapa, itakuwa ni mambo ya kuridhishana. Leo imamu atazungumza jambo katika masaili ya sharia atapata shida, kwa sababu wale mabwana wanakasirika. Kwa nini hakupata mada nyingine ila kuzungumzia auqafi peke yake? Kwa nini isizungumziwe auqafi ikiwa nyinyi mnafanya dhulma, mnanyang'anya mali ya umma, mali ambayo pengine yamewekewa ni auqafi za aitam, watoto walofiliwa na wazazi wao, au auqafi za aramil, wake wajani, au auqafi za haji za kupeleka watu hija, au auqafi za kuzikia watu zenye kusaidia kufukuliwa makaburi na kupewa sanda and so on and so forth, au auqafi za wale maimamu wa misikiti. Utaona kuna wakfu kubwa ya msikiti, kisa imamu mwenyewe anapewa hela ambayo haina maana yoyote, haiendi hairudi. Zile nyingine zinakwenda wapi? Zinaenda kwenye mifuko ya majambazi. Kwa hivyo lazima kuweko na tauia, na tauia lazima misikiti iwe huru kuzungumza mashakili ya mujtama, kuzungumza mashakili ya jamii. Pasina kufanya hivyo haiwezekani kuweza kuendelea auqafi zetu.